Asante Mheshimiwa Spika. Waheshimiwa wabunge wa Bunge la Wananchi, waheshimiwa wanahabari na waheshimiwa makamanda ambao mko hapa. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni Devota Minja. Nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Morogoro mwaka 2020. Pongeze Mheshimiwa Catherine Ruge kwa uwasilishaji mzuri wa bajeti ambayo ina reflect maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, ukisikiliza bajeti ya Watanzania, Watanzania siku hizi hata hawafuatilii tena. Wamechoka. Nyimbo ni ile ile. Hakuna mabadiliko. Kinachobadilika ni mbwembwe tu za uwasilishaji. Yaani waziri anajipanga atatokatokaje siku hiyo anapoenda kuwasilisha bajeti. Awe na Land Cruiser ya kutosha, V6 300 series, kuhakikisha msafara mkubwa unaotisha unakwenda kupeleka bajeti ya Watanzania inaowaumiza. Masaa 4 unawasilisha bajeti. V6 300 series ziko nje zinanguruma, zinasubiri bajeti ikamilishwe. It's shame kwa Watanzania. Hakuna jipya, hakuna mabadiliko. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuwaeleza Watanzania wafanye maamuzi. Mheshimiwa Spika, nimemsikiliza Mheshimiwa Waziri alipowasilisha bajeti yake, anasema Tanzania bajeti ni trilioni 49.3. Kenya bajeti yao kwa hela ya Kenya trilioni 3.9 ambayo ni sawa na trilioni 78. Lakini ukienda Uganda bajeti yao ni almost trilioni 51. Lakini tukiangalia bajeti ya Watanzania, Tanzania ukiangalia maendeleo trilioni 14, matumizi ya kawaida trilioni 34, lakini OCs trilioni 7. OC maana yake ni yale matumizi ya ofisi trilioni 7, kwamba gari zimewekwa mafuta, kila mkuu wa idara ana dereva wake na ana katibu wake wa kumbebea diary. Linawashwa moto moja, mafuta yanatumika. Mkuu wa idara mmoja, wizara ziko ngapi? Wakuu wa wilaya wako wangapi? Wakuu wa mikoa wako wangapi? Mawaziri wako wangapi? Manaibu waziri wako wangapi? Makatibu wakuu wako wangapi? Kila mmoja likishamfikisha ofisini, gari linatoka linampeleka mtoto shule, mafuta ya serikali. Likitoka linampeleka mama sokoni, mafuta ya serikali. Ndiko tulikofika. Na kama ninayasema haya hamuyajui, nendeni shule mtaona. STK, STN, SU ndio zinapeleka watoto shule. Sokoni naenda kununua nyanya, STK, madereva wanatumwa. Ndio kazi ya hii trilioni 7 anayosema waziri kwa nchi masikini kwa namna hii ambayo hata matundu ya choo tunashindwa, kina mama kujifungua ni shida. Kwa mfano mimi pale Morogoro, ukienda kujifungua mama umefika tu unapokelewa pale labor ward. Anapita mhudumu anasema wa kike 70, wa kiume 80, mapacha 150,000. Yaani unaelezwa maeneo hayo kwamba unapaswa kulipa. Na fedha hizo sasa wakina mama wanahangaika sasa hivi wananunua watoto, na fedha hizo sasa ndio zinaenda, unasikia magoli, rais kanunua goli milioni 10, milioni 20. Mambo ya ajabu. Lazima tufike mahali tuseme kama Watanzania, trilioni 7 kwenye bajeti zinafanya nini? Tumeambiwa na Mheshimiwa Catherine, realistic ya bajeti ambayo ilitakiwa hapa ni bilioni 35. Kwa kuna 7 hapo ambazo ni mipango ya watu, ni kichaka cha wakuu wa idara, wakuu wa serikali huko kuhakikisha kwamba hayo mafuta ni yao. Ndugu zangu, hiyo gari V8 moja, V6 Sio V8, yale ma V8 na mengine ambayo bado hata hayajachoka unajua ukiwa mkuu wa idara wanataka fashion eh? Kwa hiyo hata halijachoka limenunuliwa lingine. Lile lina CC 4600. Kwa hiyo Dodoma Dar es Salaam mafuta yake ni lita 500, ni sawa na milioni 1,600,000 na kwa gari moja. Linampeleka waziri, linakwenda kumpokea waziri. Waziri anapanda ndege, yuko kwenye ETC. Akifika Dar es Salaam linawashwa kutoka Dodoma, linakwenda kumpokea hapa airport. Anafanya vikao vyake, akimaliza anarudi kwenye ETC, linawashwa linarudi. Milioni 1,650,000. Serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Spika, ukiangalia bajeti ya waziri wa fedha unasikitika. Yaani hawana mbinu mbadala, hawana namna ya kuweza kukusanya. Wanachofikiria wao, wanasema fedha ambazo wanazitarajia sasa hivi, chanzo kikuu ni mapato, TRA. TRA ndiko sehemu ya uhakika ya kukusanya. Maana yake nini? TRA sasa hivi wamefika mahali wao wameshapewa lengo ni kukusanya. Watakusanyaje? Tumia nguvu utakavyotumia ni kuhakikisha kwamba wanakusanya. Hawana muda wa kusikiliza tena wafanyabiashara. Hawana muda wa kukaa na wafanyabiashara kuwaeleza namna gani nzuri ya kukusanya na kulipa kodi. Ni kwenda kufunga akaunti za wafanyabiashara. Yaani ukiwa nyumbani mfanyabiashara unatoka unakuta akaunti zako ziko seized. Unadaiwa, unakatwa na penalty unapigwa, utajua mwenyewe. TRA wanasema sheria mmetunga wenyewe. Ndio tumefika hapo. Kwa hiyo sasa hivi pamoja na bajeti hii kuangalia zaidi makusanyo ya nguvu, ya kutumia nguvu, ya kumuumiza Mtanzania. Waziri juzi kasema ifike mahali TRA kama hujatoa risiti faini ni milioni 15. Yaani bajeti ya Dr. Mwigulu ina reflect kwenye faini, inategemea faini. Mtaji wako ni milioni 5, unapigwa faini ya milioni 15. Maana yake nini? Utakwenda kuozea jela mfanyabiashara. Kufanya biashara hapa nchini ni mateso. Risiti, kama hujatoa risiti, faini yake milioni 15. Wangapi watafanya biashara? Na ni kwa nini wasiwe na njia nzuri ya kukusanya kodi? Kwa sababu weka kodi kwenye viwanda. Kiwanda kinazalisha bidhaa, weka kodi yako pale, kama mnavyoweka kwenye mafuta. Mafuta yakiingia nchini yanapigwa kodi zote zote. Hivi kwa nini tena kwenye Shell wanatakiwa kutoa risiti na kodi washapigwa zote? Na mkisoma zile risiti za Shell hazina kodi tena, VAT tayari ilishatolewa. Kwa hiyo wangetafuta namna nzuri ikiwemo kucontrol importation ya bidhaa zinazoingia nchini zilipwe kodi, viwanda vinavyozalisha vilipe kodi proper, ili kusudi hawa wafanyabiashara wawe na namna nzuri ambayo wanaweza wakatoa kodi na kulipa kodi ambayo. Mheshimiwa Spika, tukienda unafika mahali mpaka waziri anaanza kusema mtu mwenye magunia 300 ya mahindi naye alipe kodi ya 2%. Mmemsikia waziri? Yaani tumekosa namna ya mbinu ya kuhakikisha tunakusanya kodi kwenye vyanzo mbalimbali. Bandari, tumebinafsisha bandari. Tulitegemea kupitia bandari kutakuwa kuna wahueni kwa Watanzania. Sasa hivi watu wamekimbilia Beira, Mombasa wafanya biashara. Kontena moja kutoka milioni 5 mpaka milioni 30 kutoa kontena hapo bandarini. Kwa nini wasiende Mombasa? Kwa nini wasiende Beira? Oh, DP watakuja, kutakuwa na nafuu. Sasa hivi watu maumivu ni makali zaidi. Badala ya kutafuta mbinu ambazo tunaweza tukakompensate kwenye hizi kodi. Haya, tuna vyanzo vingapi? Tanzania ina rasilimali ngapi? Tuna bandari.
Tuna bahari, tuna maliasili, tuna milima, tuna hifadhi mbalimbali. Huku hatuangalii, tunaangalia namna ya kumkamua Mtanzania ili kusudi nchi iweze kupata mapato ambayo tumeambiwa Rais Samia kwa miaka yake mitatu ametumia zaidi ya bilioni 56 kwa ajili ya safari zake za nje na ndani ya nchi. Bilioni 56. Na sasa hivi anakwenda na wasanii. Wasanii. Hivi kwa nchi masikini ya bajeti ya trilioni 49 unakwenda na wasanii kutengeneza, au lengo lake ni kuitengeneza nchi au kuendelea kuwaumiza Watanzania? Kuna sababu gani ya kubeba watu lundo kwenda nao kwa kutumia kodi za Watanzania? Kodi zinatoka wapi? Si za Watanzania hizi.